Mpaka leo toka alivyoingia siku tatu tuna magoli matatu. Sasa jipiga hesabu ya Jumapili magoli mangapi?
Sita.
Toka Simba imeanzishwa hatujawahi kucheza na timu ya Tunisia.
Toka Simba imeanza.
Nzima wanaitegemea klabu ya Simba.
Wewe wakati iko shirikisho ya
So utengeza nani? Fadlu Davids. Tuna uwezo wa kucheza na timu aina yoyote yani duniani.
Duniani
Yanga wana historia ya kuondoa hela za wafungaji katika mashindano.
na kuweka mabeki watano na viungo wakabaji, mkaruhusu goli 2 ndani ya dakika 5. Ilikuwa
Kwamba Ibrahim Bacca wanamsema beki wao ni bora, basi ni beki katika mabeki uchochoro katika kwenye klabu bingwa.
Bana, kuelekea kwenye michezo mikubwa kabisa ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, hawa hapa wana Simba ni moja kati ya watu ambao wana mechi yao Jumapili. Lakini kabla ya Jumapili kuna mechi ya mtani wao. Mimi kama kawaida yangu kukusanya maoni ya wadau wa soka ambao wao ni wafuatiliaji wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Mzee wangu Mwaipaya, kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu alituamsha salama leo siku ya Alhamisi leo.
Ndio.
Tupo vizuri Chagamba.
Umeamka na uzi wako wa shirikisho.
Tena uzi wa bei mbaya hapa.
Nasikia mlijisahau hapa mkaandika Champions League hapa. Sio kweli?
Sio kweli, sio kweli.
Wamesema zilikuwepo hizo.
Sisi ni watu waelewa zaidi. Sisi watu waelewa zaidi. Je, zimechapishwa kwa kufuata protocol za sheria ambazo tuko shirikisho.
Bana, ile mechi ya mara mwisho mlicheza ile, mlicheza Algeria ile. Mliumiliki mpira kweli yani, afu mkaondoka bila chochote.
Ni matokeo ya mpira. Kwanza jambo la kwanza kabisa, kwanza ningependa sana kuizungumzia kwenye ile mechi ile. Tulienda na mipango kwanza.
Ndio.
Jambo la kwanza tulienda na mipango mikakati ya Fadlu Davids kwenda kwanza kuwaheshimu wale wapinzani wale, na kwa hiyo tuenda kuwaheshimu kwa sababu tulicheza na watu na mabeki watano. Nikija kutajia kwanza tulianza na Kamala, tukaenda na Shabalala, tukaenda na Kapombe, tukaenda na Chamou Karaboue, tukaenda na Chama Nofondo, mbele tukamsogeza Abdulrazaki Hamza.
Ndio.
Nini maana yake hapa? Hapa tulikuwa tunataka tuhakikishe kwamba wale Waarabu wapate mianya ya kutushambulia kwa kupitia winga zao mpaka katikati. Kwa sababu sifa ya Waarabu wanashambulia pembeni, wanapita katikati na wakiwatawala katika kiungo mnaweza mkala hata goli 7.
Hata 7.
Lakini sasa sisi Fadlu Davids ni mtaalamu wa mambo kwa sababu kashafundisha sana timu za Arabuni. Aliangalia ile mechi ile akaenda na watu hao pale. Pembeni akampeka Kibu Dennis, namba 8 akampeka Ogojefa, nani namba 10 nani Fabrice Ngoma, namba 9 akaenda Ateba, 11 akaenda Jean Charles Ahoua. Watu walikuwa wamezoea Jean Charles Ahoua kucheza namba 10, lakini sio kwa kimbinu alipelekwa namba 11.
Acheza 11 kumbe.
11. Wasi watu tunao wataalamu wa mpira sasa. Tumejua Jean Charles Ahoua akacheza namba 11.
Pamoja na kuweka mabeki watano na viungo wakabaji, mkaruhusu goli 2 ndani ya dakika 5. Ilikuwaje?
Aha, baridi. Baridi kali zaidi ukija kuangalia yani nyuzi joto 9, alafu mvua linanyesha.
Mlipigwa na baridi.
Umeelewa? Labda pale kuna kitu naweza kusema labda walifanya mistake kidogo, labda nani benchi la ufundi, labda huenda alivyoingia kwenye vyumba vya kubadilisha mavazi ilikuwa natakia ni kule mazungumzo yasiwe ni mengi zaidi, sababu wachezaji bado wafanye home up yani
Kwani mzee wangu hiyo mazungumzo uliyasikia alikuwa mengi?
tunajua kwa sababu unapoingia kwenye chumba cha nani wakati wa mapumziko mikakati inakuwa ni mingi zaidi, umeelewa? Lakini kama kwa ile mechi ile pale ilikuwa kusio na mikakati mikubwa, isipokuwa kocha wa viungo ndio angekuwa anadili na wachezaji wake. Yani mazungumzo ya Fadlu Davids ilikuwa ni machache tu. Jamani
Kocha wa viungo azidi kuwapa joto.
kwa sababu ukiangalia hata wale Constantino wale wenyewe wachezaji wao kwanza hata walivyokuwa wanaingia walikuwa bado wanakimbia wanapasha moto sana kwa sababu wanaifahamu ile hali ile pale. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema kama ile hali ile ilitukaba, lakini ninachokuambia baada wale kupata magoli ambayo tulijifunga sisi, wale wote walirudi nyuma.
Yalikuwa yaeleweki yani.
Kocha alirudisha timu yake yote nyuma Constantino wale.
So washapata pointi 3 mpaka muda huo.
Wale tulikuwa tunawashambulia, yani walikuwa wanajua sasa hawa jamaa hawa magoli tuliofunga sisi wa uwezo. Wakirudi hawa itakuwa balaa. Wakatuheshimu wakarudi nyuma pale. Na ndio game ilikuwa imeishia kwenye 2-1. Lakini yote kwa yote tumefanya mambo mazuri kule.
Lakini mwisho wa siku wana Simba wengi wakawa wanalia na Jean Charles. Na wewe unalia naye?
Yaani mimi ni mtu wa mbinu. Na ndio maana napenda kurudia kila siku kwamba Fadlu Davids haji kumfundisha mchezaji. Fadlu Davids anakuja kutengeneza mbinu katika klabu ya Simba. Na ni kocha ambaye toka Simba imeanzishwa hatujawahi kupata kocha wa namna hiyo.
Toka imeanzishwa
Umeelewa? Toka imeanzishwa Simba hatujawahi kupata kocha wa namna hiyo.
kwa utofauti wake na makocha wengine ndio upo.
Aha.
Utofauti wake unakuta kwamba Simba inacheza kwa pamoja. Simba ikipoteza mipira tunakaba kwa pamoja, tunachukua mipira. Lakini klabu za, yani kwa makocha wengine wote pale tulikuwa tunategemea mchezaji mmoja baada ya mwingine, umeelewa? Yaani tulikuwa tunamtegemea labda Tadeo Lwanga akabe, wengine wacheze mpira. Tunamtegemea Fraga akabe, wengine wacheze mpira. Tunamtegemea marehemu Idi Selemani Mia akabe, wengine wacheze mpira. Naweza kutajia Simba za nyuma zaidi ukinikumbusha nini. Kama tukua mfumo wa Fadlu Davids wa kipindi hichi ndio mfumo ambao duniani kote upo.
Unaotumika sasa hivi ambao ni upi sasa?
Huu hapa yani yana maana total football. Ina maana tunashambulia kwa pamoja, kwa pamoja.
Mnakaba pamoja.
Lazima pale uwe na pulling, yani uwe na energy ya kukimbia. Bila kuona energy ya kukimbia pale dakika 3 na kuoa damu umetoka nje.
Jumapili sasa kuna mtu mmemkaribisha nyumbani, yani anakuja mwenyewe nyumbani, wap, ujumbe mmoja tu kwake.
Anakuja kupata yani joto la volcano.
Joto la volcano.
Unafahamu volcano kina nini? Ufukuto wake.
Shaanza kufanya hivi.
Wameingia mapema, wameingia wana siku karibu, yani kila siku tutahesabu goli moja mpaka sasa. Toka alivyoingia pale tu, yani wamekanyaga tu pale goli moja. Mpaka leo toka alivyoingia siku tatu tuna magoli matatu. Sasa jipiga hesabu ya Jumapili magoli mangapi?
6.
Wanakula sita, yani sijui niseme nini.
Kwa siku moja aloka Tanzania ndo goli moja atakalofunga.
Tunatengeneza goli moja hiyo.
Wakaa siku 6, 7.
Goli sita. Yani hivyo hivyo kama Oloya.
Hivi unahisi kweli hao mnaweza kuwapiga 7 kweli au tunazungumza wembe Yanga?
Nani? Yani kwa kikosi chetu sisi Mesia, achana na ile mechi, najua ile mechi ya Bravo ilikuwepo. Nilimuona na Miraji naye alikuwepo ile mechi ile. Ile mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Bwagabwaga FC nao walikuwepo. Baada ya kupigwa na nini na ile Hilali goli 2-0 pale, wamekaa mpaka saa 8 usiku hapo.
Wafanya nini sasa?
Si hatufahamu wanachokifanya pale.
Mbona nyie kama mnawasingizia kati mpira tumeuona mmecheza nyie pale?
Wewe uliona kabla kuingia nini Mesia, yani kabla kuingia uwanjani wale Bravo walifanya nini?
Wafanya nini?
Sheria za FIFA haziruhusu, sheria za FIFA. Usimuona katikati ya uwanja kama hapa. Timu yako iko huku, timu ya Simba iko huku. Hairuhusi mchezaji wa timu pinzani atoke huku au uzunguke uwanja pale. Kwa hiyo tulijua kabisa hii mbinu wamepata na Bwagabwaga FC bwana, mwendeni mkazunguka wachezaji, lakini Kamala ndio aliyetegua ule mtego tukapata goli moja pale. Kwa sababu Kamala alimzuia huyu jamaa hapa. Wewe unataka kuzunguka uwanja wa nini?
Mbona kama nyie mnaanza kuamini mambo ya nani, mambo meusi meusi.
Mambo meusi wanao hawa, na ndio maana nimekuambia kwamba vipi uwanja saizi wa Benjamin Mkapa uko chini ya klabu ya Simba pale. Mpaka sasa ninavyozungumza pale. Yoyote akaenda kumwaga sindano yake pale, si watu wataikagua sindano hii imedondoshwa kwa minajili ipi ya kuhujumu klabu ya Simba au vipi? Uwanja tuko huru, hatuna pressure. Ndio maana sasa tuwapelekee pumzi ya moto. Na wenyewe wanajua. Na nilishakwambia hatujawahi toka Simba imeanzishwa, kwa faida ya chombo chako cha habari na watazamaji, toka Simba imeanzishwa hatujawahi kucheza na timu ya Tunisia.
Toka Simba imeanzishwa.
Toka Simba imeanzishwa, yoyote mwenye kupinga upande wa pili, upande wa yani aweke data mezani.
We.
Toka Simba imeanzishwa hatujawahi kucheza na timu ya Tunisia.
Huyu ndo wa kwanza huyu.
Huu ndio wa kwanza na tuliombea na CAF ametupa. Tunataka kwenda kuwaonesha. Na vile vile tunataka tumheshimishe Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumemdondosha ile mechi na Algeria, tunataka tumfute machozi hapa.
Na mmemdondosha kweli.
Kweli kweli, yani najua kabisa alikuwa Ikulu na anatuangalia kwa sababu na vile vile watu wajue kwamba yani serikali nzima wanaitegemea klabu ya Simba.
Wewe wakati iko shirikisho, Yanga yuko klabu bingwa.
Shirikisho, yani angalia shirikisho, angalia lina mvuto kushinda klabu bingwa.
Mvuto upi?
Sasa wewe angalia ile klabu bingwa amecheza El Hilal na Yanga, walikuwepo watu pale?
Zipo mechi zingine tofauti na hizo sasa.
Nani?
Zipo mechi zingine, sio lazima umtaje Yanga.
Hawana yani shirikisho Messi hayo ukiachana na nani Messi na ukiachana na El Ahly na Orlando Pirates kule ilivyojaa pale. Hebu niambie kuna mechi gani ambayo yani kuna kwenye viwanja wamejaa watu? Nikikwambia nani Mamelodi Sundowns na timu gani ile pale, hamna watu nani uwanjani, watu kama watatu wanne watano, si Belouizdad na timu gani? Yani ni watu ambaye yani katika klabu bingwa watu wanajaa National Ahly na anakatia na timu nyingine. Lakini kwenye shirikisho angalia Constantino kule Somola tu kibao full nyomi, nenda kwa Angola, shirikisho lina mvuto.
Nimeiona ile.
Kwa nini nimekuwa na mvuto? Kwa sababu Simba kashuka chini kwenye shirikisho na timu
Kwa sababu Simba kashuka shirikisho.
na ndio maana watu wanamfuatia kule kule, kwa sababu Simba kwenye platform za mambo ya kimitandao ya CAF Mesia, ukiposti klabu ya Simba basi watu watatilika zaidi kwenye mtandao wa CAF kuliko timu nyingine.
Sasa wa Tanzania tu hao.
Watanzania tuna yani sisi dunia nzima Simba ipo. Wewe nikwambie nini tena?
Kwa hapo unaniambia kwamba wale ndugu zako Jumapili 6-0.
Wanakula 6-0.
Sije kaa goli moja afu la penalty.
Nimekwambia vipi wanakula goli 6-0 nakwambia. Yani nakwambia kwa Waarabu tena jua kali saa 10. Akienda hapa akirudi kanywa maji.
Akienda akirudi kanya maji kayacheua pale.
Bravo, mlikuwa mmemfunga 4 kabla ya mechi.
Bravo alizifungua yule jamaa yule. Kwani sisi wataalamu wa kazi mbasi tuliona kabisa bwana hii mechi imeshakuwa ngumu. Kwanza jamaa wamekaa mpaka saa 7 usiku hataki kutoka. Ukiuliza hapa tunamsubiri engineer mpaka saa 7 usiku uwanjani. Kamsubiri kwenu.
Sasa kwa nini na nyie msiwe mnafanya hivyo vitu? Mbona mnajifanyaga kama nyie sio mambo yenu wakati ushasema wenyewe wataalamu wa mambo machafu?
Yani sisi mwenelea, yani sisi tuko kivingine. Na sisi kinachotuzuia sisi kwenda fainali ni hawa ndugu zetu basi.
Sio kweli.
Wallahi nakwambia.
Kwa nini mnatumia wachezaji wao?
Nisikilize. Hawa wana roho mbaya. Yaani wana roho mbaya, na ndio maana anguko wanalolipata sasa kwa sababu ya roho yao mbaya. Yani anguko wanalolipata sasa kwa sababu ya roho mbaya. Huwezi ukaishusha brand ya Simba, huwezi kuishusha quality ya Simba umesia kwa kupita njia za panya panya umesia. Brand ya Simba inashushwa kwa kupata ushirikiano vile vile. Kwa sababu Simba tayari imeshaota manani. Yaani imeshaota ni matawi kibao tu Simba. Tunapozungumza hapo umesia Abasiari hayuko Dar es Salaam.
Yuko wapi?
Abasiari yuko nani? Yuko huko nani? Yuko Tunisia.
Afani nini Tunisia?
Haujui anachokifanya hapo Tunisia.
Mimi sifahamu kama yuko huko, mimi najua yuko hapa.
Abasiari hayuko hapa. Baadhi ya mashushu wa nani wa klabu ya Simba hawako hapa. Ina maana sisi tumekuja tunacheza na nani hapa, tunacheza na nani hawa jamaa wa Tunisia hao, umeelewa? Baada ya kumaliza game pale tayari kule uratibu wa hoteli, uratibu wa basi, uratibu, na ndio maana klabu ya Simba haifanyii vurugu. Nakuuliza swali mwenye Shagamba msia.
Mimi tena.
Nakuuliza wewe mwandishi wa habari. Umesha kuona klabu ya Simba imeshawekwa nani uwanja wa ndege masaa 8?
Hiyo sijasikia kwa hapa karibuni, labda huko kabla mimi sijawa hivi.
Labda kabla, yani kipindi hicho umeelewa, Simba ndio tunajitafuta katika mashindano ya nani, tunataka kuwa na sisi wababe kwenye yale mashindano yale. Tulikuwa tunaweka mpaka hata masaa 8 kama ndugu zetu.
Sema sasa waambie basi tumechoka na sisi kuona goli moja moja.
Kwa ujumbe wa wachezaji wa klabu ya Simba na vile vile kwa ujumbe wa Fadlu Davids, napenda vile vile kile kikosi ambacho kilichoanza siku ile nani upande wa nani wa Constantine kule umeelewa, bado kiko vizuri zaidi.
Ndio. Ndio. Constantine.
Pale cha kuongezea pale tuseme vipi umeelewa? Kwanza nataka yani huku wingi namba 11 nani aanze yani Ladack Chasambi.
Anze Chasambi.
Jean Charles Ahoua atokee kwanza nani atokee benchi. Kwa sababu nampenda nani huyu Chasambi, kwa Chasambi anapiga pasi nyingi zaidi ndani ya boksi.
Zinaingia ndani yani.
Ni ndani ya boksi. Nimeona hata ile mechi na Constantine ile tumepata goli kwa sababu Chasambi alimchungulia Kibu Dennis akampigia pale, yule jamaa alijipendekeza kwenda kushika tu pale. Lakini Kibu alikuwa anaweka kwenye kamba pale. Yeye na nyavu ilikuwa.
Hiyo game na Bravo sasa hiyo.
Na Bravo si ndio nakwambia. Sasa nataka vile vile ni twende tu kwa sababu kwanza mpira tunaumiliki, mbele tunakwenda, yani kwa kile kikosi kile. Na vile vile na yani vile nataka kuwatadhisha watu kwa kile kikosi kile alichotengeneza nani Fadlu Davids, tuna uwezo wa kucheza na timu aina yoyote yani duniani.
Duniani.
Kama anaongezeka nani mpana nani Elia Mpanzu pale.
Elia Mpanzu.
Yoyote duniani.
Madrid aje bani aje.
Yani aje pale, yote aje pale.
Mzee wangu anakata tamaa leo.
Yaani nakwambia kwa sababu ni timu ambayo umeelewa, kwanza unakuta ni mpira unatulia. Abdulrazak Hamza akichukua pale mpira akikaa nao pale itakuwa vizuri. Yani unaona kabisa anatengeza pasi, tunakwenda nao pale umeelewa. Elia Mpanzu watu watatu kwenye box mnakwenda naye Elia Mpanzu.
Lakini mliruhusu goli 2 na kikosi hicho hicho tena na Constantine ile.
Ndio maana nimekuambia kule hali wale watakuja kwenye joto.
Mnasubiri nyumbani.
Watakuja kwenye joto wale.
Nyie siku hizi mnasubiri tu mtu aje nyumbani. Ugenini
Sisi yani ugenini lengo la kwenda kupata matokeo lilikuwepo, na ndio maana tuka account goli nani goli kipindi cha kwanza tulicheza vizuri. Wale walitumia ile opportunity ya nani ya hali ya hewa ile. Kwa sababu mchezaji mpira ukishatoka uwanjani unapoenda kukaa pale kidogo pale umesikia unapoa.
mwili unapoa.
Kama ukitoka kwenye joto mwili bado utakuwa kidogo uko vizuri. Lakini kwa ile hali ya baridi ile ukitoka pale ukirudi pale mwili unapoa. Sasa walitumia ile kupoa kwetu kule ndio wakatufunga. Lakini nakuhakikishia Chagamba, timu ambayo tunaenda kuitengeneza sisi klabu ya Simba itakuwa ni heshima kwa nchi ya Tanzania.
Lakini hivi mtani wako ndo kimemkuta nini?
Mtaani napenda kurudisha toka 1998. Matokeo aliyopata 98 ndio kaja anajua kuyapata saizi.
Yalikuwaje ya 98?
Ya 98 kwenye kundi lake alikuwa Yanga, alikuwepo Manning Rangers, alikuwepo Raja Casablanca, alikuwepo na ASEC Mimosas. Nani ASEC Mimosas, umeelewa? Mechi ya kwanza Manning Rangers pale tatu liwazima wachezaji wawili pale.
Mliwaazima.
Watatu.
Kina Monja
Monja Liseki, Shaban Ramadhani na Alphonse Modest, umeelewa? Wakakataa kuturudishia, ambao nakwambia, si ndio maana nakwambia watu sio wa mpira. Mechi ya kwanza alitoka 2-2 hapa, Monja Liseki katia goli 2 pale shamba la bibi. Mechi ya pili wakaenda Raja Casablanca, kuna dogo mmoja la nani Leda Elilaya huyo. Nakutajia mpaka mfungaji wa magoli alifunga goli 4.
Peke yake.
Walifunga goli 6 bila Yanga.
Yanga hiyo.
Umeelewa mpaka hapo? Wamerudi wakaenda Ivory Coast wakapigwa 3-0.
Du.
Wamerudi wakaja hapa wakacheza na Raja Casablanca pale wakatoka 3-3. Wakaja kucheza na ASEC Mimosas wakatoka na nani 2-2. Wakaenda Afrika Kusini wakachukua goli 5. Jordan alipiga hat trick. Jordan, kuna mtu mmoja anaitwa Jordan.
Walipigwa 5.
5-0.
Ngoja nikikaa nikatulia nitaenda kujumlisha magoli yote waliofungwa.
Na kipindi kile tena kwa faida ya chombo chako cha habari, umeelewa? Kwa kipindi kile umesia, kwa kipindi kile kila goli CAF walikuwa wametoa zawadi ya kila goli kupata si dola ngapi, ambayo sawa sana shilingi kwa wakati ule ilikuwa ni 2,500,000.
Da, Yanga wakatajirisha watu.
Wametajisha watu, CAF akaamua sasa hii timu imetoka ukanda gani jamani? Wameshatutia hasara hapa. Wakafuta kabisa kile kipengele. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Yanga wana historia ya kuondoa hela za wafungaji katika mashindano, kwa sababu ndio maana CAF haweki kabisa hata hela.
Kwa sababu anasema Yanga atawapa watu utajiri.
Hata hapa watu kama sasa kashachukua 2 bila hapa. Sasa kashacha dola labda milioni 50. Haya kaenda kuchukua 2 bila, kacha bei gani hapa? Akienda na ni hapo na TP Mazembe 3, akirudi hapa bado
TP Mazembe 3.
kwa ule mziki wa TP Mazembe unauona vipi?
Wamesema wao unaanza kufufukia pale pale kwa Mazembe.
Kwa mara ya kwanza namsema vizuri msemaji wa Yanga Ali Kamwe, kwa mara ya kwanza kaongea pointi uwanja wa ndege pale, baada ya kushika uwanja wa ndege, lakini kwanza aliangalia hali ya ulinzi pale.
Unamsema vizuri. Kaongea pointi gani?
Ili useme jambo zuri kwa upande wa Yanga lazima kwanza ulindwe, uwe na mabodyguard, vinginevyo unaweza kasema umechukuliwa pale, pigwa makofi pale, umeondoka msemaji. Lakini kwa mara ya kwanza Ali Kamwe aliangalia kwanza nyuma, kaona bana kuna steward wale wamemgadi pale, akawaambia wananchi, na mimi nawazungumzia wananchi, nawaambia tena kwa mara nyingine, akasema wote sisi mashahidi tumeshuhudia mechi ya TP Mazembe na wale Al Hilal. Kwa hiyo tunaenda kupata wakati mgumu zaidi Lubumbashi na wakati mgumu hapa Dar es Salaam. Tunapitia katika kipindi kigumu. Nampa heko Ali Kamwe kama kwa mara ya kwanza anaujua mpira. Anaujua mpira kwa mara ya kwanza, lakini alikuwa anajiongelea vitu ambavyo havijui.
Anajua mpira sasa hivi.
Kwa yeye, kwa ile kauli ile alizungumza leo.
Sasa hivi anazungumza mpira.
Yeye anazungumza mpira kwa kauli ile alizungumza leo.
Ila anazungumza.
Kwa sababu mara ya kwanza Ali Kamwe yeye mwenyewe wanaopanga makundi pale aliita si matarumbeta pale kwenye klabu yao, kila injinia AC pale, basi waliopangiwa makundi pale basi wanashangilia.
Hapa sasa kama mfano Yanga akifungwa kule itakuwaje?
So itakuwaje? Yeye atajua yeye mwenyewe kwa sababu kashaanza kulitia aibu taifa.
Hivi ni kulitia aibu taifa. So Yanga kama Yanga.
Katia aibu taifa. Katia aibu taifa.
Yaani ile goli moja lilowapa pointi 3 lile mnaongea.
Tumecheza kikubwa. Unajua katika mpira wa klabu bingwa mtu aangalie performance ya uchezaji. Nakupa faida. Yaani Chagamba leo umekuja ndio maana umetia na uzi kabisa hapa na yaani kufunulia ni kodi za Yanga za kipindi.
Na skafu yako ya Simba Sports. Ndio.
Toka Yanga kina Shua Boy, Abakari Salum Shua Boy, watu hawamjui.
Yule yeye baba mtu sasa.
Baba mtu yule umesia. Yanga walikuwa wakiingia kwenye uwanja dakika 15 20 wenyewe ni mbele tu, mpira mbele, wanashambulia bila hata mipango, umeelewa?
Watafuta goli.
Bila mipango. Na kuuliza swali, El Hilal, El Ahly, unaona El Ahly wale wamecheza na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Na hisi sio ulikuwepo au hujakuwepo?
Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo eh? Umeona ule mpira uliopigwa?
Nimeuona.
Umeona? Wale Orlando Pirates wale walikuwa wanashambulia kama nyuki nani kwenye nani defense ya El Ahly. El Ahly walikuwa wanachukua nani mashambulio yao na atuliza pale, kama kona anapiga kona, lakini angalia dakika 15 za mwisho zilikuwaje?
Hali ilibadilika.
Hali ilibadilika kwenye goli la Orlando Pirates, yani walikuwa wanatamani mpira uishe.
Mechi ishi hapo hapo.
Mechi ishe pale pale, na wamekosa kosa magoli si chini ya 4.
Hebu nitabirie mechi ya Yanga na TP Mazembe kule.
Mechi ya Yanga na TP Mazembe, jambo la kwanza kabisa nikwambie kitu kimoja, kwa sababu kwanza napenda ili kuweka wazi zaidi, umeelewa kwamba performance ya klabu ya Yanga imeshuka, imeshuka, imeshuka.
Imeshuka.
Na anguko ambalo linaenda kutokea kwamba Ibrahim Bacca wanamsema beki wao ni bora, basi ni beki katika mabeki uchochoro katika kwenye klabu bingwa, huyu ni wa kwanza.
Yaani Baka ni uchochoro kwenye klabu bingwa.
Yaani ni uchochoro, ni uchochoro, ni uchochoro. Na mimi na hofu yule mshambuliaji wa TP Mazembe yule bwana mdogo yule anayekwenda nani anakimbia mbio hapa. Kuna penalti mbili zinaweza kupatikana na kadi nyekundu tena itakuwepo.
Huo utabiri wako sasa.
Utabiri wangu, kwa sababu wacheze kwa akili.
Kwa sababu ndio maana nakwambia formula ya Yanga hawana formation ya kusema yani kuwaheshimu wana wapinzani. Wala wanachukua kama sisi kwa sababu tulicheza sisi na Mamelodi Sundowns tukazumia goli, basi sisi yani sisi ndio wenyewe, umeelewa?
Tukadhulumiwa goli. Ndio.
Huwezi kuwa wenyewe wakati lazima uheshimu timu. Umeelewa? Huwezi kuwa nani na kuuliza swali wewe.
Mimi tena.
Unataka wewe kwenye klabu bingwa, wewe uingie finali, unaenda kumchukua nani? Patrick Mwenda. Kwa mkopo.
Ngoja kwanza. Mimi naona kama nyie ndio mmemind.
Kwa mkopo.
Sasa si anawasaidia pale, anacheza beki zote mbili.
Sisi hatujamind kwa sababu sisi ndio maana kwamba sisi tuna maintelijensia wengi zaidi. Hapa unavyoongea kuna watu yani mashushushu wa klabu ya Simba ni hatari.
Wako hapa hapa. Hapa hapa.
Na sitaki kuwataja hapa, umeelewa?
Wako hapa mambo yangu.
Wako hapa hapa. Kila jambo linalofanya la kuhujumu Simba tunalijua.
Usalama wangu sasa itakuwaje?
Ni kwa sababu mimi ni katibu wa mambo ya usalama kijiji cha Mwembe Yanga.
Okay.
Simon Silo nani huyo nani Jumanne Mlilo anajua kabisa Mwembe Simba pale kuna viongozi wako maili. OCD wa Chang'ombe anajua kabisa kama Chagamba hapa amefika sehemu salama.
Sawa, turudi kwa Mwenda. Kuna shida gani Yanga kumsajili Mwenda?
Patrick Mwenda alianza kuhujumu klabu ya Simba mapema kabisa.
Alikuwa na hujumu Simba. Kwa kipi?
Hata kwenye usajili pale sisi tumemsajili pale Mesia kwa sababu mchezaji ambaye uko makini, unajua klabu yako haija kukudhulumu mshahara hata mmoja Mesia. Umeshasajiliwa miaka miwili pale. Bado tena unasema kwamba bwana mimi nimesajili tena timu nyingine wapi na wapi. Kwa hiyo Simba alichokuwa amekaa pale akasema subiri. Timu itakayokuja hiyo, wewe umesema kuna timu ya Australia, inakutafuta timu ya Australia. Itakapokuja waambia ongea na sisi. Mwisho wa siku alivyoona bwana huyu yani huyu kapelekwa Singida kwa kupitia ili aje kuchezea Yanga, wakamwambia tuwekee milioni 145, lakini vyombo vya habari wengi zaidi mlilalamika, redio nyingi zaidi za Tanzania zililalamika sana. Kuna kipindi wakamlaumu mpaka nani Mesia Jemadari Saidi alimlaumu kwenye kipindi live, alimlaumu Clement Magoli akamwambia hawa Simba sasa wanatakatisha pesa. Clement Magoli akamwambia futa kauli hiyo mara moja. Alimrukia kwenye media sio. Futa kauli mara moja. Sisi Simba tumemsajili bwana mdogo huyu hapa, umeelewa? Kwa mkataba mzuri, mshahara wake huu hapa. Amekuja anasema ana ofa. Tukasemaje? Shughulika na hiyo ofa. Watakapokupa hiyo ofa, waambie watugawie milioni 145, umeelewa? Haya, imetokea Singida United ndio ameenda kumsajili.
Black Star.
Bakisa amesia. Tupeni milioni 800. Singida kwenye mkataba wake yani Patrick Mwenda itakiwa alipo milioni 245.
Kwa hapo ndo mlipohujumiwa nyinyi.
Tumejua na ndio maana tukajua bana huyu ataenda kule kule kwa sababu walikuwa kuna chani, yani kuna cheni kubwa sana ilikuwa ya kuhujumu klabu ya Simba. Na ndio maana anakwambia haya matunda unayopata ni ya usaliti wa kutuhujumu sisi. Sisi hatuna shida kuhujumu yani klabu. Sisi tunataka sisi Yanga afanye vizuri, sisi tufanye vizuri, tumheshimishe mama.
Wewe unataka Yanga afanye vizuri.
Tunataka sisi wafanye vizuri, lakini wenyewe automatic huwa hawataki.
Wao hawataki. Ila wewe unawaombea kabisa bwana Yanga afanye vizuri.
Yani mimi nilishawaambia hata mechi na El Hilal wale. Niliwaambia toka El Hilal imeanzishwa na toka Yanga imeanzishwa, Yanga hajawahi kuifunga El Hilal. Toka kina Shua Boy niliwatajia mpaka nani, hajawahi kufunga.
Sawa, sawa. Israel Mwenda pale anacheza au hatocheza?
Hiyo sasa watajuanaga wenyewe huko huko yani.
Wenyewe.
Yaani huko kwenyewe yani si hatuhusu hayo.
Basi mimi naomba utoe ujumbe wako wa mwisho niongee na katibu wangu sasa.
Ujumbe wa mwisho ni kwamba naombea washabiki wa klabu ya Simba, washabiki wa klabu ya Simba kateni tiketi kwa wingi, kwa sababu kuna jambo kubwa sana tunaenda kulifanya hiyo tarehe 15 kwa Mkapa. Ili jambo lifanyike, ili magoli 6 yapatikane kama ya Jwaneng Galaxy au kama ya Horoya goli 7, inatakiwa watu 70,000 watulie pale. 70,000 tujaze katika uwanja pale. Mwarabu anafungika goli 7 bila. Niko hapa Mwaipaya OG hapa mnavyoniona nazungumza hapa. Na vile vile napenda kuwashauri wachezaji wa klabu ya Simba, tunakwenda watu 70,000 kujaza uwanja. Chezeni mpira kulingana na mafundisho ya Fadlu Davids ambayo amewafundisha. Tunataka kukaunti matokeo mapema zaidi, tumalize mechi mapema. Ndani ya kipindi cha kwanza tunataka tuwe na goli 3 tayari zimeshatinga pale, na kipindi cha pili tuwapigie mpira, tuwapelekee pumzi ya Volcano na wachakae goli 7. Tumuheshimishe Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu tulimkela, tunataka kumfurahisha. Na Mama Samia Suluhu Hassan, kuwa baridi, kuwa baridi, nchi iko salama mikononi mwa klabu ya Simba. Hakuna, hatuwezi kukudondosha. Tunataka kuita watalii waje wengi zaidi katika nchi yetu hii hapa hii kwa kupitia platform ya soka, na sisi ndio ambayo wenye mandate ya kuzungumzia mpira Tanzania, kwa sababu tuna kibali kutoka FIFA. Yoyote anataka kuzungumza masuala ya mpira Ambaye hayuko katika timu ya Simba basi aombe kibali kwa Murtaza Mangungu, atamwandikia ndio azungumza masuala ya mpira. Kina Godi Yanga, acheni kuzungumza mpira, bado timu yenu haijafikia level hizo.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Mimi nashukuru.
Hapo.